Kwingineko, huku shule zinapokaribia kufungwa kwa likizo baada ya muhula wa kwanza, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amenyoshewa kidole cha lawama kwa kukosa kuwasilisha fedha za kufadhili elimu kwa shule za msingi na upili, suala ambalo linadaiwa kulemaza shughuli za masomo shuleni. Alex Wekesa na maelezo zaidi.
Akizungumza baada ya kufungua rasmi madarasa matatu katika shule ya msingi ya Netima CDF, mbunge wa Bumula Wanami Wamboka amehoji kuwa inasikitisha kuona walimu wakuu wakipitia wakati mgumu katika shughuli zao za kuendesha shughuli za masomo, kwani shule nyingi hazina fedha.
Jana nilikuwa nimeita Mheshimiwa Machogu, waziri wa elimu, kwa sababu shule zinaanguka, serikali inadanganya tu. Machogu anacheza pata potea na wanafunzi wetu. Sisi tunapeleka watoto kwa shule, pesa ya capitation haikuji. Akikuja huko ni kutupa vipindi tu. Oh, nimepeleka pesa, nimepeleka, nimepeleka. Na tumemweka kwa warning. Machogu, waziri wa elimu, we will not allow you to collapse the education system in Kenya. Hatutakubali.
Hata hivyo, amesisitiza kuwa lazima uchunguzi ufanywe kutokana na ripoti za madarasa yaliyofanyiwa ukarabati kwa kutumia fedha nyingi katika shule hiyo ya Netima, licha ya idara husika kusema madarasa hayo hayastahili kutumika.
Iko jengo hapa wana rehabilitate ya 1970s, wanafanyia renovation. Pesa imekulwa, pesa yote imelipwa kwa jengo hapo. Ukiangalia hiyo jengo watoto hawawezi kaa hapo. Mimi nikaita contractor. Nikamwambia contractor, akaniambia pesa mimi nilipewa ikatoka ikaenda sijui namna gani. Nikamwambia hiyo ni yako. Nikaita engineers wakaangalia hiyo jengo. Wakasema hii jengo haiwezekani. Hii jengo sasa tume hand over kwa EACC na DCI. Nilisikia mwingine alikuwa ananijibu akisema umesema umeiba pesa, umefanya nini? Hapa pesa ya umma imeibwa kwa hii pesa. Kwa sababu pesa imetolewa na mambo kazi haijafanywa.
Hata hivyo, Wamboka amewataka wazazi kuzidi kushirikiana na usimamizi wa shule tofauti ili kuhakikisha kuwa eneo bunge la Bumula linaboreka kielimu.
Kwa sababu natambua kwamba tukipeleka watoto shule wasome, tutaweza kuwa katika nafasi mzuri kupingana na wale wengine kutoka maeneo mengine kama Kati na hata wa Rift Valley.
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka shule ya msingi ya Netima katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.